Ilipoinuka hawa ndugu walipofika katika jangwa la Sini, Biblia inasema wakalia, wakasema hakuna chakula hapa wala maji. Mungu akamwambia hivi, chukua fimbo kasemeshe mwamba. Tunaenda sawa sawa. Alipofika kwenye mwamba hakuusemesha kama lile neno lilivyomwelekeza, akaupiga. Maana yake akaniambia ile hasira iliyoingia ndani mwake kupambana na mambo yaliyokuwa mbele yake ilifunga kusikia kwake. Maji yakatoka, lakini yeye akakataliwa. Unanisikia vizuri? Maji yalitoka, ila akaambiwa hivi, kwa kuwa hamkunisikia na kulisikia neno langu, wewe na Haruni hamtaingia. Sasa angalia, waliokuwa wasumbufu kaingia, waliokuwa wanajinyenyekesha wakakwama.
Kama ndani ya moyo wako kuna mzigo, uachie wa mzigo, umwambie Bwana, hiki kimeziba mlango. Hasira ya Musa ilimzuia baba, hakusema naye tena. Alipoambiwa sema na mwamba, hakusikia alichoambiwa, akapiga maji akatoka, lakini yeye akakataliwa.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
oh, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
oh, unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Bwana Yesu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
mwanadamu unatoa faraja
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Yesu wangu, unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
duniani hapa, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Yesu, unatoa faraja,
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
haleluya, haufananishwi, haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi,
Haufananishwi na kitu kingine.
nishwi, haufananishwi Yesu,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi, haufananishwi.
Tena Bwana Yesu makofi. Muongeze Yesu makofi. Ongeze tena, nyenyekea kwenye uwepo wake kwa makofi makubwa, kwa namna ambayo Mungu anazidi kutupa kazi na kutuelimisha kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu ambao tuko nao hapa tangu jana. Kama umekaa nyuma, nikuombe usogee mbele, na kwa dakika chache nitaomba tuwasikie, watusalimie kwa dakika moja tu, salamu tu. Walioko nyuma naomba msogee mbele. Mwinjilisti Shirima, mtumishi pale nyuma, tafadhali viti vyenu viko huku mbele. Mtumishi kutoka Moshi ni mchungaji, lakini saidie kuwapa mic watumishi waweze kusalimia na watu tuweze kuwafahamu vizuri, hata kama hawapo wengi hawajui, watupe hai tu. Huyo muache au hapa twende hivi na wakule nyuma. Apostle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi naitwa Steven January, ni mchungaji kutoka Kigoma wa kanisa la EAGT. Mungu awabariki sana.
Tupige makofi kwa Yesu. Ni mchungaji kutoka Kigoma, kutoka EAGT, na watu wamelipa gharama kutoka Kigoma kuja kuomba. Hapa da wamekaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Ninaitwa Davina David, nimepewa mzigo kwa ajili ya toba kwa ajili ya taifa na mataifa. Niko kanisa la Goshen Bunju, niko pamoja na babangu hapa. Mungu awabariki sana.
Asante sana, makofi. Huyo ametokea hapa da. Asante sana Pastor. Naomba tuende chap chap watumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Naitwa Mhubiri kutoka Dodoma, Mlali Kongwa, au kwa jina lingine lepesi ni Mama Fungo. Niko kule na huyu mchungaji amesimikwa Jumapili, anaona kitambulisho, anaitwa Sofia, yuko hapa Dar es Salaam Tegeta.
Wow. Tumpigie makofi jamani. Mchungaji kutoka Dodoma, asante sana, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Mimi ninaitwa Mchungaji Judith Chamwela, nimetoka Gairo. Mungu awabariki.
Makofi jamani, wachungaji kutoka Gairo, asante, karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Mchungaji Lucas Paul, niko hapa Dar es Salaam, Kinango na Kitume, niko kwenye kanisa la EAGT.
Amen. Makofi, asante baba yetu, tunashukuru umekuwa na sisi.
Mtumishi wa Mungu David Aaron, kutokea huduma ya Pentecost Power Ministry, Bunju.
Asante Pastor David, ametokea Bunju A. Wako wengine huku.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naitwa Alex Godfrey, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Kanani, niko Mabwepande. Mungu awabariki.
Karibu sana. Amen. Karibu sana. Asante Pastor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mese Ndekeno, mchungaji wa kanisa la Victory Gospel Assembly, nimetokea Mbezi Luis. Mungu awabariki.
Umetokea Mbezi?
Mbezi Luis.
Mbezi Luis. Asante Pastor. Tupige makofi tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa Pastor Sarafina Fredi Shirima ambaye ni mwinjilisti. Huyu hapa ni mume wangu. Tunatumika pale Mapinga Bagamoyo kwa kazi ya Bwana. Na huduma yetu inaitwa Grace of God. Asante.
Amen. Asante Pastor Sarafina.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naitwa Mwinjilisti Fred Shirima, nimeokoka na mpenda Yesu, na mimi pia katika kongamano hili niko kwenye kamati pia. Mungu awabariki sana.
Asante. Makofi. Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jimmy Chinga, natokea Goba Pentecostal Doing Church. Mungu awabariki.
Asante sana Pastor. Huyo naye ni mtume na nabii. Karibu sana. Kama kuna mgeni ametoka mkoani ambaye si hajafikia daraja la uchungaji, hebu nyosha mkono wako tukuone. Basi Mungu awabariki. Waliotoka mkoani naomba tusimame. Tanga, wapi? Wow. Tuwapigie makofi jamani. Mungu awabariki sana. Tumefurahi kuwa pamoja na ninyi. Asanteni sana. Basi ni mwinue mtumishi wa Mungu Mchungaji Festo Ruago aweze kutuletea mnanaji wetu ambaye atatupeleka tena kwenye maombi mengine.
Hebu tusimame. Haleluya. Hebu jinyoshe kidogo, sema Yesu. Rudisha tena hivi, Yesu. Haleluya. Sema amina. Baba, katika jina la Yesu tunamleta mtumishi wako sasa, anaenda kusimama jioni ya leo. Tuko siku ya pili. Mungu, tunajua taifa hili liko mikononi mwetu, umetukabidhi mwenyewe. Tunahitaji kulilinda na kulitunza liwe salama muda wote, lakini pia usalama wetu sisi kama walinzi ndicho kilikuwa kitu muhimu zaidi. Tukiwa timamu, basi tutalinda sawasawa. Tumie mtumishi wako kwa ajili ya utimamu wetu, lakini pia kwa ajili ya usalama wa nchi yetu, maana usalama wa nchi yetu ukisambaratika, na sisi tutalinda nini? Hatutakuwa na taifa, hatutakuwa na mahali pa kusimama. Nahitaji Mungu ukatukumbuke kutusimamisha kupitia mtumishi wako huyu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu baba. Makofi hayatoshi. Amen. Nakuletea mtumishi wa Mungu Malendeja.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana anaponikutanisha na watumishi wote waliopita hapa. Kuna vitu vingi sana ambavyo nikivisikia najifunza mengi sana, mengi sana. Sisi tunaweza tukaona tukisimama moto unawaka, lakini kuna watu waliandaliwa ili wawe daraja na msingi. Tuko sawa sawa? Mungu aliwaandaa. Hebu jiulize, tutoe tu mfano, Mzee Herman anasimama miaka 7 kuombea nchi, alafu ukisikia watu wanakwambia mbona yanayotabiriwa hayatokei? Kumbe kuna watu wana muda wako mbele za Mungu wakimwambia usiharibu, kwa sababu kuna watu nyuma yangu uliowabebesha mzigo wa taifa wasimame. Kwa mimi nikisikia hivi natetemeka sana na kujifunza mengi kwa watumishi mbalimbali, kila mtu aliyepewa nafasi yake. Nakumbuka siku Mungu ananirudisha duniani, nimejiua mwenyewe kwa ajili ya kukimbia kazi. Sasa nikisikia hivi natetemeka, halafu ndo naanza kuona ukubwa wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikufa kufa kabisa, nikafa kwa sababu nisitumike. Nikaenda dukani nikaomba sumu ya panya, lakini sasa cha ajabu, muuza duka kabla sijasema shida yangu alisema, huwa nashangaa sana watu wanaojiua, Huwa wanadai change. Kumbuka mfukoni nilikuwa na 500, anipe sumu ya shilingi 100 ili 400 anirudishie. Ilinipa shida sana. Sasa sijui alikuwa nini alikuwa anazungumza, walikuwa wawili. Baadaye akanitazama kisha akaniuliza, kwa nini umeamua kujiua? Sijamuomba kilichonipeleka dukani. Nilitetemeka. Nikamwambia naomba sumu ya panya halafu nirudishie chenchi yangu. Lakini natafakari huyu jamaa amejuaje? Nilienda nyumbani na tafakari, lakini wazo langu, lengo nife nisikutane na Yesu, nikapumzika kwa Mungu, Yesu asiendelee kunisumbua. Kwa sababu mimi nilikuwa najuaga Yesu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Nilikuwa najuaga tu Yesu ni kajamaa fulani kalikuja duniani kutafuta umaarufu, ila nilimjua siku moja tu kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikafika nikainywa ile sumu. Sikuiweka kwenye maji, niliweka tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeruhusiwa kukushuhudia hiki. Wakati ananiruhusu akaniambia, umesikia unaoyasikia kwa watumishi wangu? Haya ndiyo nilikufanya ili muyafanye. Niliziona nyakati hizi. Mimi nimezaliwa kimaajabu sana. Unaweza usiamini hata nikushuhudie. Ila mimi nimezaliwa sina kitovu, yani kitovu changu mimi hatukuungana na mama yangu. Yaani mama yangu na mimi hatukuunganishwa. Kwa sababu unajua mama wakizaaga kitovu cha mtoto na yeye huwa vimeungana mpaka wakate, sio? Mimi havikukatwa, hiki hakikukatwa na mwanadamu. Nilizaliwa kimekatwa na Mungu mwenyewe. Akaniambia, nilipomuuliza sana, akaniambia tu kamtafuta bibi yako, maana mama yangu alishafariki. Kamtafuta bibi yako, mdogo wake na bibi yako kizaa mama atakwambia. Ndio nikaenda nikamtafuta. Akasema ndivyo ilivyo. Na sisi tulishangaa. Ila anasema siku umezaliwa nilitokewa na mtu mweupe. Alikuwa anang'aa sana. Yeye ni Mroma. Alikuwa anang'aa sana. Ila humu hivi alikuwa na matobo kwenye viganja na miguu. Halafu akafunua hivi vazi, akanionyesha. Muda huo niko hospitali, muda huo nimezaliwa. Akamwambia hivi, huyo aliyezaliwa leo sio mali yenu, ni mali yangu. Alafu akatoweka. Sasa yeye alijua ni mamizimu ya nyumbani kwetu, kwa sababu si unaelewa eh? Sasa tumeendelea hivyo. Nilipofikisha miaka kama 15 nikaanza kutokewa na pinde tatu za mvua, zikawa zinaniweka katikati. Sijaokoka, zinazunguka. Ukitembea zinatembea, ukiingia ndani kulala zinafunga ile nyumba. Hasa nilikuwa sielewi. Sasa nikajua ndo uchawi wenyewe. Kumbuka mimi kwetu kwa baba ni wachawi na kwao na mama ni wachawi, kwa hiyo hakuna penye usalama. Bibi yangu, babu yangu kizaa mama yupo, ukiwakuta huwa wanashindana na mke wake, kushindania uchawi, sio pesa, uchawi. Mwanaume anasema Uchawi wangu mimi huko mguuni, wa kwako huko mkononi. Kwa hiyo naupiga tu teke, unaanguka na kuroga. Sasa fikiri wewe uliye mtoto wa katikati. Sasa shida kilichonifanya nikimbie, nilikuwaga nikiona wachungaji wanaomtafuta Mungu sana kama mzee wangu alivyosema. Sasa tunaelewa kule vijijini unakuta mpaka kiatu kilishaenda hivi. Sasa nikawa nawaza na mimi naenda kuwa hivi. Hilo tu ndio lilikuwa tatizo. Lakini wao wamejitoa kumtafuta Mungu ili adhihirike kwa ukubwa. Nasema hamna, mimi siwezi kutumika. Kabidi nihame eneo, nikasema ili eneo ndio Mungu anatokeaga. Ninahamia eneo lingine. Lakini nilikokwenda ni kama nimesababisha mauti. Ndio alifululiza Yesu kunitokea, ndio ikafikia hiyo hatua. Lakini nilirudi siku hiyo, nimekufa, nimekunywa ile sumu. Hapa palianza kauka, roho ikaanza kwenda mbali, nikawa napata shida kuhema, kuvuta ile pumzi. Nikatoweka, nikajikuta niko tu gizani. Giza la kule, huku si tunatembea hivi. Nisikilize, nina maana kukushuhudia hiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana ninakotaka kukushuhudia nilicholetewa usiku wa leo, wakati nilikata tamaa sana, Mungu aliponionyesha kuna kitu alinionyesha nchi, lakini imejengewa nguzo, alafu nguzo ni mabua ya mahindi, alafu juu yake imekaa ramani ya nchi nzima. Nikaambiwa hii ndio misingi ya nchi, alafu nchi ndio hii. Yale mabua yamejikunja, nataka kuvunjika ili nchi iporomoke. Nilikata tamaa usiku wa leo. Sasa naona kilichoshuhudiwa hapa sasa hivi kwamba hatujaomba na kuna gharama kubwa ya kuomba. Lile eneo nililofika, bahati nzuri nilipofika ile eneo niliona pande mbili, nikamwona Yesu yuko kule pazuri amesimama. Yaani kule ni kufumba na kufumbua. Wale malaika wakanizunguka upande huu na upande huu, wanataka kunipeleka kule. Hutembei kule, yani unajikuta lile giza linakuwa linakuvuta kama sumaku. Kwa hiyo hata kama usipotaka kwenda utakwenda tu. Yani utakwenda tu, yani linakuvuta. Sasa wale malaika wakasema tumetumwa tukupeleke kwa yule. Wale viumbe walisema, nilisikia kwa masikio, kama huyu angemtii Mungu. Umesikia lile neno lililotoka sasa hivi? Kutii. Angemtii Mungu, angemtii yule, angeenda huko. Lakini huyu ni wa huko. Yaani wale kabla lile neno halijafika mwisho, niliona tu wale malaika wako upande wa Yesu. Mimi lile giza likaanza kunivuta kwenda. Nililia sana, nikasema Yesu, nikirudi nitahubiri. Kumbuka namkimbia, lakini sasa mazingira niliyoingia nisaidie ili nirudi huko. Nijikuta natapika, nikatapika mabonge mawili ya damu meusi, maana ile sumu ilienda ikakatakata kabisa tumboni. Lakini nikarudi kwa ajili ya kanisa la Mungu duniani, hasa na nchi ya Tanzania kama msingi wake Mungu kwa ajili ya mataifa.
ili tuunganishe nguvu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sasa nikakubali kuokoka, kaenda mahali. Jamani, kuna nguvu ya Mungu hai. Niliiona siku hiyo mara moja, ijapokuwa kwa ujinga wangu mimi niliona kwa sehemu hiyo. Kwa sababu siku hiyo nimekubali. Nilienda kijijini nilipozaliwa. Hivi tu linaweza tukamaliza tukaomba, si ndio? Nikafika kule. Sasa mimi shida yangu nilikuwaga moga. Wakizidi watu watatu au wanne nyumbani natoroka au naenda kujifungia ndani najificha. Sasa yule aliyekuwa anakaribisha watu akasema tuna mhubiri wa mataifa, amehubiri mataifa. Sikumbuka ndo naanza. Sasa watu kijijini hawajawahi kumuona, wakakusanyika wengi. Nilitaka kumwambia yule mchungaji, naomba tuahirishe ili huu mkutano twende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akanipa mic. Wakati naomba, wakati naombea neno, nikasema hivi. Ndio kuomba, maana nilikuwa sijui. Nikasema, Mungu, ulishawahi kuaibika? Hayo ndio yalikuwa maombi ili nihubiri, maana sijui naombagaje. Kwa mimi ni huko ndo kuombea neno, tuingie kwenye injili. Mungu, ulishawahi kuaibika? Mimi nitaaibika leo tu kwa mbele hawa watu, kwa sababu naogopa nitawahubiri nini sijui, ila wewe hawatakuamini milele. Wakati nimemaliza kusema hivi, niliona juu lilijikusanya wingu, wingu jeupe likaja kama kimbunga, lilinifunika hivi, nikawa katikati. Sasa kilichoendelea mimi sijui, ila tu namaliza kuhubiri nikakuta watu wote wako chini wanaomboleza mpaka wapagani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikauliza hii ni nini? Akasema yule mchungaji akaniambia hivi, wakati umemaliza kuomba, si mimi, yule mchungaji akasema nikafunuliwa nikaona moto, yani ni kiwiliwili cha moto. Kwa maana yake Yesu kwa sababu hajawahi kuaibika alishuka mwenyewe siku hiyo, pamoja na ujinga wangu. Yani alitumia ujinga wangu kujidhihirisha yeye katikati ya hao watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu, tukamaliza injili, tukaenda. Nikagairi kuhubiri, nikasema siwezi kuendelea. Nikaanza biashara ya dagaa. Mimi nakushuhudia hiki kwa sababu niliambiwa nishuhudie hata dakika moja, maana nimesikia babangu aliposema, nimesikia kama, ndio maana uliniona mimi sikusimama, nilipiga magoti, yani nilisikia kama na yumba hivi, alafu kichwa kikauma, nikasikia mzigo mzito sana. Nikaanza kuuza dagaa. Usiku Mungu akanionyesha zile dagaa zimekuwa unga, unga kabisa kama unga wa muhogo. Na kweli kesho yake nimezileta, nimeanika, nikakuta ndivyo zimegeuka. Sasa nilikuwa simjui Yesu, ndio maana nikasema nilikuwa namchukulia kama mtu. Nikachukua kisu Nikasema leo Yesu akinitokea na mchoma choma, niharibu dagaa zangu. Yeye anahangaika kwa ajili ya nchi. Kuna watu wanaomba wanasema Mungu inua watenda kazi. Sasa watenda kazi wako mtaani hawataki kumsikia. Sema akitokea tu namchoma choma visu. Kabla hilo neno halijaisha, niliona mtu aliyekuwa amevaa magwanda ya kijeshi. Magwanda ya kijeshi. Kiatu chake kilikuwa saizi yangu mimi nilivyoumbwa. Nilijikuta nimeanguka. Halafu amejaa nyota mwili mzima, ana upanga mrefu na waka moto. Kumbuka mimi nimebeba kisu, yeye amebeba upanga. Si nimeingia vitani na yeye. Nasema haina shida, tupambane. Kisu sijui nilikiangusha saa ngapi. Akaniambia mimi ni Yesu Kristo, Bwana wa majeshi ya mbinguni na duniani. Unakwenda kazini au uendi? Nilimwambia naenda. Usiku wa leo, wakati ndo maana ukisikia usemi mgumu kwangu usishangae, wewe nivumilie tu hivyo hivyo. Sawa sawa. Lengo tumuelewe Mungu anasemaje. Usiku wa leo ni baada ya kuona zile nguzo za mabua, alafu nikaona watu wengi sana wanapita pale juu, wanakuwa wakawa wanarukaruka namna hii. Sasa walipokuwa wanarukaruka, zile nguzo zikawa zinajikunja, zinataka kuvunjika. Wakati zinataka kuvunjika, nikapiga kelele nikasema, nguzo hizi zisivunjike, maana zikivunjika hiki kilichobebwa juu yake kitapasuka, kitavunjika. Nikiwa naomba namna hiyo, nikaletewa watu waliokuwa wameshika mapanga, kila aina ya silaha, walikuwa wanachinja kama kuku. Kwa kweli nilimwomba Mungu, naomba Mungu uniue, nisije nikaona hiki kitu katika taifa hili kikitokea wakati huu. Sikia alichosema huyu mzee, mimi nimemuelewa miaka miwili. Halafu tuko kwenye final. Hii ni finali. Ni finali. Akasema huwezi. Nililia kiwa chumbani usiku wa leo. Nikasema kama Mungu ndo hivi, sasa umetukusanya kuomba kwa sababu gani? Neno aliloniambia ni hili: macho yangu yako hapo mlipo, ninyi ndo nawategemea. Hicho ndo aliniambia. Sasa nikamuuliza, sisi tunapaswa kuombaje ili wewe usikie na utuelewe kwamba tumeomba? Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hivi, tubieni kosa la Musa ili mnilingane. Nikishangaa, Musa. Nikasema kwa nini Musa? Musa yupi? Musa wa wapi? Akafunuliwa kwenye maono. Nikamuona Musa. Musa kabisa yule wa Biblia. Nikaona mkutano mkubwa wa Israeli. Alikuwa mbele. Akaniambia huyu ndiyo Musa yule mnayemhubiri kwenye Biblia. Nikamwona, mimi sikumtazama kwa uso. Alikuwa tu amenitega mgongo. Anakwenda, ule mkutano uko mbele, uko nyuma yake, yeye yuko mbele.
Anafika mahali hapana njia, akiuliza Mungu akisema naye, akifanya kila alichosemeshwa, ile njia tu inatokea, wale watu wanapita. Walipofika mahali nikaona mwamba ukasimama, alafu Musa akaanza kuuzunguka, akawa anauzunguka. Sasa wale watu wakatawanyika aliyokuwa nao, wakaanza kumsakama Musa. Walipoanza kumsakama, nikaona amewageukia, akachukua upanga akawachinja. Yaani kumbuka, ukimsoma Musa ni mtu mkuu sana kwenye Biblia, na amefanya kubwa kazi ya ajabu, na hakuna mtu anayetajwa mtu mpole duniani kama huyo mtu, na alisema na Mungu kuliko mwanadamu yoyote. Uso kwa uso. Lakini Kanaani hakuingia. Alafu waliomkosesha wakaingia. Akasema hivi, kwa nini Musa amewekwa pamoja na Adamu? Na kwa nini asiwe Ibrahimu? Ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 14 unasema hivi, mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ikawatawala hata wale wasiofanya dhambi ifananayo na ye na aliye mfano wake yeye atakayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, wakati miaka 400 inapita, inakuja inapita, akasema wakati Ibrahimu nimemwagiza akae Israeli. Kumbuka nimefundishwa leo na nikaambiwa niyaseme hapa. Akasema hivi, nilimwandaa Musa miaka 400 ili aje alibebe taifa zima kulifikisha mahali nilipokuwa napataka. Haleluya. La pili akaniambia hivi, niliruhusu uovu uwe mkubwa ili uwezo wangu uwe mkubwa zaidi ya huo uovu, ili nijulikane duniani. Nasema hivi, wakati Mungu anamuita Ibrahimu, Mungu alijulikana kwa Ibrahimu peke yake, akajulikana na kwa Isaka peke yake, akajulikana na kwa Yakobo peke yake. Tuko sawa sawa? Kaishia hapo. Alipoishia hapo, kikasafirishwa kizazi kutoka kwenye taifa lake lenyewe kikapelekwa kwenye taifa lisilo la kwao, wakakaa miaka 400. Angalia sababu. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa mtumwa katika nchi isiyo yao, lengo la ule utumwa ni ili uovu uwe mkubwa. Maana anamwambia hivi, kwa sababu uovu wa Waamori haujajaa bado.
Some maandiko. Mwanzo 15 ndivyo alivyoambiwa. Tupasome. Ukasema Malendeja hapa na nataka kutupeleka. Mwanzo sura ya 10. Jamani, mimi napita mle mle ambapo wenzangu wamepita ili tuombe kwa yale Mungu anayoyataka. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 18 unasema hivi: siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nitawapa nchi kutoka mto wa Misri mpaka mto huo mkubwa, mto Frati. Ikatajwa, akataja, akaendelea kila mahali akataja. Sangalia ule mstari wa 11, sura hiyo hiyo inasema hivi, ule mstari wa 18 wakakabidhiwa nchi. Ule mstari wa 11 unasema hivi, hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ukamshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mingi. 15. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Kwa hiyo shida ilikuwa sio kizazi kwenda, shida ni kiwango cha uovu, ili watakaopigwa kwa sababu ya huo uovu wapigwe kwa kutokuonewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, ilikuwa inamgharimu Yesu kuzaliwa. Wasomaji wa Biblia na miaka 400 hakuna unabii, hakuna maono, hakuna ndoto. Kutoka Malaki mpaka Mathayo ni miaka 400 ilipita, si ndio hivyo eh? Okay. Sasa jiulize, ni uovu kiasi gani ulikuweko katika hiyo miaka 400? Watu hawana maono wala ndoto, wanatembea gizani, ili Yesu atokee aje aondoe uovu. Sasa unaweza ukaelewa uharibifu wa watu ulikuwa kiwango kiasi gani ili Yesu aje apitishe kusudi. Kwa hiyo ilikuwa inamhitaji umakini na usikivu mkubwa wa kumsikia Mungu sana katikati ya uovu mkuu, ili kusudi la Mungu lipite. Unaenda sawa sawa? Sasa akaniambia hivi, wakati miaka 400 inapita kule Misri, alikuwa anaandaliwa Musa ili aje alibebe taifa, lakini hakufika kula alikokwenda. Sasa kuna vitu ambavyo mimi nanifunulia. Kwa hiyo kama amesema hivi, macho yake yako hapa, anasema hivi, nawategemea ninyi. Sawa, sio kwamba hakuna wengine, wapo, kila mtu amepewa mzigo wake, lakini ninyi hapa au sisi tumekuja kwa nia moja kwa ajili ya mustakabali wa nchi na kanisa, si ndio? Okay.
Kwa hiyo kama tumekuja hapa kwa ajili ya mustakabali wa nchi na kanisa, ana ulazima wa kusema na wategemea nini. Bwana Yesu asifiwe. Omba kwa kuijua nia ya Mungu ili ufunuliwe anayoyawaza katikati ya uovu mkuu, ili atende mapenzi yake. Unaweza tu kaandika. Tutasemeshana dakika chache ili twende tukaombe. Omba kwa kuiandama nia ya Mungu ili yeye atufunulie au akufunulie na wewe nia yake au kilichoko ndani ya hiyo nia. So unaona, ngoja nikupe ushuhuda huu ulishuhudiwa asubuhi na baba yangu hapo. Alisema hivi, alikula mayai 9. Sawa sawa. Yale ni mayai ya kula, unaweza ukala tu mtu yoyote. Ila hakujua nia ya mama yake ndani ya yale mayai. Kwa sababu kama yangekuwa ni ya kula asinge mkusanyia viboko 20. Sawa sawa. Na kilichosababisha ale ni njaa iliyomuingia ndani mwake. Sasa ukiingiwa njaa si bure. Hata Daudi alipoingiwa na njaa alienda kula mkate ya uonyesho madhabahuni ambayo sio halali kufanyeje? Kona yeye akaingiwa njaa. Shida sio kula yale mayai ya yule mama. Shida hakuuliza kwa nini yametunzwa hayo mayai, ili aambiwe sababu ya hayo mayai kuwepo hapo. Kwa hiyo mama yake hakumpiga kwa sababu amekula mayai. Alimpiga kwa sababu hakujua nia ya mama yake mayai hayo kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Samueli sura ya kwanza, sura ya pili. Samueli sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 27. Tunaona habari za mtu mmoja anaitwa Eli, alikuwa kuhani kwenye uongozi au kwenye uongozi wa kanisa la kwanza. Watoto wake wakaleta shida, akatumwa nabii kwenda kumwambia Eli ili atengeneze. Sasa mimi nasoma ule mstari wa 35 unasema hivi: nami nitajiinulia kuhani mwaminifu atakayefanya sawasawa na mambo yote nilionayo katika moyo wangu na katika nia yangu. Nitamjengea nyumba iliyo imara, naye atakwenda mbele ya Masihi wangu milele. Kwa hiyo ugomvi wa Mungu na Eli ukasababisha utukufu wa Mungu kuondoka kwenye taifa. Ni kukoswa kujua Mungu anawaza nini. Tuko sawa sawa? Ni kuhani aliambiwa hivi, sikia, kwa kuwa kumetokea shida. Ukisoma huo mstari wa 27 una maelezo kwa ajili ya muda, unaweza tu kaelewa kilichotokea. Watoto wake walikuwa watu wasiofaa. Biblia inasema hivyo. Eli alikuwa mzee na watoto wake akaweka kuwa makuhani, wakaanza kula vitu vya madhabahuni na kuzini na wanawake waliosimama madhabahuni. Sawa sawa. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu akatuma nabii kwenda kumpa taarifa Eli kama kiongozi.
Wakati Eli anawaita watoto wake kuwakanya, hakujua madhara yatakayotokea kwenye nchi anapowakanya watoto wake. La pili, hakujua nia ya Mungu kuruhusu huo uovu uingie kwa wanaye ili wakosee. Hakujua. Alipowakanya akawakanya kibinadamu kama wana, wakagombana. Angalia shida ikatokea. Sura ya 4, sanduku likaondoka, utukufu maana yake ukaondoka kwenye nchi. Angalia ugomvi ulikotokea. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 8, Waisraeli wakamkataa Mungu. Wakasema, wakamwambia Samueli, tuinulie mfalme atakayetuamua kama mataifa. Mungu akamwambia Samueli, hawajakukataa wewe. Kumbuka wamekaa hawa ndugu wametoka Misri, wamekaa, Biblia inasema hivi, wamekaa Israeli miaka 450 bila kubuguziwa na adui zao. Shida katokea. Sasa mimi ngoja nilikuwa tunakuonyesha swala la nia, wakati ananiambia kawaambie watu wangu ili munilingane. Kwa sababu sasa wakati namuuliza unataka tuombeje ili wewe tukulingane na utuelewe, akasema ombeni kuijua nia yangu katikati ya uovu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwa Musa. Musa akatumwa. Sasa wakati ananionyesha lile taifa, nikamuuliza kwa nini umenionyesha Musa na taifa la Israeli? Akasema hivi, ndio wakati huu nimewachukua ninyi ili muniletee taifa. Akasema mlivyokusanyika ninamuona Musa katikati yenu. Wakati mlionao ndio wakati wa Musa aliyokuwa nao. Nikasema kivipi? Akaniambia hivi, wakati huu ndio wakati wa mwisho wa utukufu wangu kuinuka kwenda kwa mataifa halafu ninyakue. Unanielewa? Akasema wakati wa Musa ndio ulikuwa wakati wa kwanza kujenga msingi wa taifa. Ndio maana hainuki tena Musa wa kuwasafirisha watu, bali wanainuka manabii wa kuwaonya watu ili wamtii Mungu aliyewaongoza na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananifundisha vitu vigumu, kashangaa. Akasema kitu gani hasa? Akasema hivi, unavyoona uovu huu namna hii, nataka kujidhihirisha mimi katikati yenu ili dunia inijue. Akasema ndio maana nchi hii nimeitenga duniani peke yake ili nijidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakati korona imeletwa, walioileta ni wanadamu, si ndio? Lakini aliyeruhusu ni Mungu. Akasema hivi, walioisababisha ni wanadamu baada ya kuwa werevu sana, ili aliyeruhusu ni Mungu. Sasa nikamuuliza sababu, akasema katika dunia yote
Nilikuwa naitafuta Gosheni iko wapi, ili malaika wa mauti atakapokuja ulimwenguni Gosheni iwe salama. Akaniuliza hivi, kwa nini Israeli kuliko na historia ya kaburi lake na watu wa kina Ibrahimu, kwa nini waliwekwa lockdown? Kwani Tanzania mna kitu gani cha ishara ambacho Mungu kitamshawishi kwa macho ili tusiingie ndani? Ameniuliza akasema, nilichokuwa natafuta ni nchi gani imeshika agano. Hicho ndo nilitafuta katika huo wakati. Baada ya huo upepo kuingia duniani, nilikuwa natafuta nchi, maana palipo na agano papo na upinde wa mvua. Palipo na upinde wa mvua, maana yake pana enzi yake. Palipo na enzi yake, maana yake pana ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nikaipata nchi yenu, nikaipata nchi yenu. Alipoipata nchi, tunaelewa ile wimbi likakoma. Yaani tu baada ya Tanzania kuanza kutangazwa mpaka BBC mpaka wapi kwamba ni nchi peke yake, mpaka mawaziri walikuanza kuitwa BBC wakawa wanahojiwa, kwani nyinyi mmefanya fanyeje hamjajifungia ndani? Akalipata agano, corona kaisha, haikuendelea. Sasa akasema nilipothibitisha kwamba nchi hii ndiyo imebeba agano, ni lazima niruhusu uovu mkubwa ili wabeba agano wanitafute, niweze kudhihirika katikati ya uovu mkubwa. Ngoja nirudie. Wamisri na Waisraeli, kilichokuwa kinawatofautisha wakati huo ni hawa watumwa na hawa sio watumwa, ila wako kwenye nchi moja. Mungu alipotaka kulifunua taifa, aliruhusu mkono wa chuma ukatokea katikati ya Misri kwa Waisraeli, ili Mungu aje kuliandama agano, awasaidie kama taifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wana wa Israeli wanaomba, maana hawakulia, walikuwa wanaomba, ndio maana Mungu alisikia. Japokuwa Biblia imesema wakalia, ila walikuwa wanaomba, kilio chao kikafika juu mbinguni. Mungu akakumbuka agano. Alipokumbuka agano, Musa akaletwa. Sasa angalia, waliokuwa wanaomba hawakujua lengo la maumivu ya uovu uliofanya waombe. Musa alipofunuliwa wakamkataa wakiwa Misri. Baada ya Musa kwenda kwa Farao, Biblia inasema hivi, wakaongezewa maumivu kuliko walivyokuwa mwanzo. Farao akasema hawa watu wasipewe nyasi, wakazitafuta wenyewe. Wana wa Israeli, Biblia inasema hivi, wakamwendea Musa na Haruni wakamwambia, mmefanya kuwa harufu mbaya kwa Farao, sasa tunaomba Mungu aamue kati yetu na ninyi. Si swali, aamueje ambapo nyinyi mmelia, sisi tumeletwa tuwasaidie? Sasa Wakasafiri, wakatoka. Akaniambia hivi, kosa la Musa ni hili. Wakati Waisraeli wametengeneza ndama, Musa ameenda kwenye maombi, akakaa kule miaka 40, Siku 40, sio siku 40. Walipomaliza kutengeneza ndama, siku hiyo wakacheza, wakala na kunywa. Mungu akamwambia Musa, watu wako uliowatoa Misri wamerudi nyuma, wametengeneza ndama, nenda. Neno moja akamwambia hivi, acha niwaue. Ile ni taifa zima ujue. Tuko sawa sawa? Tuko katikati ya taifa hili. Uovu unaoendelea ni ndama amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, katikati ya ndama tunamtaka Mungu aliibue taifa libebe ujumbe. Hiyo ni moja. Alafu katikati ya ndama kuna kichapo kinataka kutufikia. Bwana Yesu asifiwe. Halafu katikati ya ndama tunataka atubadilishie watu wa kukalia kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, ukitaka kubadilisha mtu lazima badilisha kiti kwanza. Ngoja nirudie. Nasema hivi, mimi kuijua nia ya Mungu katikati ya maombi haya, wakati Daudi amemaliza muda wake, Sulemani anaingia. Sulemani hakukaa kwenye kiti cha Daudi. Some maandiko. Alikaa kwenye kiti cha enzi cha Bwana ili awe mfalme Israeli. Ili iweje? Ili asiwe mfalme wa vita, awe mfalme wa amani. Hivi vitu ndo nilitofautishwa namna hiyo. Tusome maandiko hapa ili twende kwa ufasaha vizuri. Sio tuka Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 29. Sura ya 29 mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema hivi: wakamtolea Bwana zabihu, wakamchinjia Bwana sadaka za kuteketezwa siku ya pili yake, yaani ng'ombe 1000 na kondoo waume 1000 na wanakondoo 1000, pamoja na sadaka zao za vinywaji na zabihu nyingi kwa ajili ya Israeli wote. Wakala na kunywa mbele za Bwana siku ile kwa furaha kuu. Wakamtawaza Sulemani mwana wa Daudi mara ya pili, wakamtia mafuta mbele za Bwana awe mkuu, na Sadoki awe kuhani. 23. Ndipo Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Bwana awe mfalme badala ya Daudi babaye, akafanikiwa, nao Waisraeli wakamtii. Ufalume wako uje, ndivyo Yesu alivyosema. Ukisema ufalume wako uje, hakuna ufalume bila enzi ya utawala, haipo. Ukisema ufalume wako uje, Maana yake unataka utawala wa mbinguni uje. Hiki ndicho nilikuwa naambiwa usiku, nimejikuta nimelala saa 11. Yaani tangu tumeachana hapo. Akasema hamwezi kubadilisha mtu kwa sababu shida sio mtu, shida ni kiti. Ndicho kimepata shida, ni kiti. Kamuulize Daudi, wakati yeye amekaa kwenye kiti cha Sauli, njaa iliingia kwenye utawala wa Daudi, akaambiwa ni kiti na nyumba ya Sauli yenye damu. Ila akiwa kwenye kiti yeye ni mfalme, ila akapata shida. Sasa huu wakati Mungu anataka kubadilisha mwendo wa taifa linavyoenda. Moja, B, anataka kubadilisha utawala unaoendelea duniani ili Yesu achukue nafasi katikati ya watu, ili watu wamheshimu Mungu aliyemfanya Yesu kufa kwa ajili ya watu. Narudia, ili serikali tunayoitaka ije lazima imheshimu Mungu atakayokuweko juu ya nchi. Halafu lazima waliheshimu kanisa, maana ndilo limepewa ufunguo wa nchi, sio wanasayansi. Petro akaambiwa, nimekupa ufunguo wa ufalme, utakalolifungua duniani tutalifungua mbinguni. Sasa mimi ngoja nihame hapa, naenda tu kwa haraka haraka, nirudi hapa. Musa akalichukua taifa. Sasa akaniambia hivi, wakati Mungu amewaacha Waisraeli waabudu ndama, akaniambia nilikuwa nampima Musa uwezo wake wa uelewa katikati ya uovu. Utashangaa, unaweza ukanielewe haraka. Ngoja nikuonyeshe. Wakati Mungu amemwambia pisha niue hao watu, Musa akatubu. Mungu akamwambia Musa, akasema kwa nini kuwaka hasira? Usiwake hasira, maana itajulikanaje? Watu watasema umewatoa huko watu hawa, sasa umekuja kuwaulia. Biblia inasema hivi, Mungu akagairi ule uovu. Tuko sawa sawa? Alipogairi, Musa akawaka hasira. Unanisikia? Alipowaka hasira akawachinja na Mungu akawaua. Ngoja tupasome. Aliyemzuilia usiwake hasira, yeye akawaka hasira. Ngoja tupasome Kutoka. Kama Mungu neno hili hakunipa basi na nihukumu, lakini kama alinipa basi na tulisikie ili tulipokee